Achilia nguvu zako Bwana, utaziachilia katika jina la Yesu Kristo. Ibada ya siku ya leo Bwana, wacha isiwe ni ibada tu ya kawaida, no twaingĩre na mĩoyo itũ Ngai, ngoro citũ cinyihĩte mbere yaku, meciria maitũ manyihĩte mbere yaku Ngai. Haja ya mioyo yetu Bwana ni kufanana na wewe asubuhi ya leo. Haja ya mioyo yetu Bwana ni kukutumikia kwa haya madhabahu.
Jina la Yesu, itie jina la Yesu asubuhi ya leo, jina ambalo lina uwezo, jina ambalo lina nguvu, jina ambalo Hana aliliitia akiwa katika shida, jina ambalo Hana aliliitia akiwa na machozi, lakini Bwana akamuinua, Bwana akamkumbuka na akamtendea muujiza. Hili jina la Yesu ni jina lina nguvu, jina ambalo linaweza, jina ambalo linakomboa katika jina la Yesu. Wawekana iroshire twakoneragia
We used to
hakuna jina lingine lina nguvu, jina hili la Yesu, jina ambalo linaweza. Jina lako Bwana, watumishi wako wanapoliita inatenda miujiza. Hili jina lako Bwana, wakati ambapo wagonjwa wanakuita, wanapokea uponyaji wao. Jina lako Bwana,
We are gonna call your name Jesus. We are gonna call your name Jesus. As we declare Jesus, have mercy upon us today. Have mercy upon us in the
We give you all the glory, Lord. Tumeinua mikono yetu asubuhi ya leo Bwana, ishara ya kukuabudu Bwana, ishara ya kukuheshimu Mfalme. Twatangaza hakuna mwingine, twatangaza hakuna jina lingine ambalo lina nguvu kushinda lako Bwana, katika jina la Yesu. We worship you Jesus. Hapa Emmanuel Mfalme, na kwa haya madhabahu Bwana, tunalitambua jina lako, tunalielewa jina lako Bwana, tunapolikimbilia mioyo yetu inakuwa salama katika jina la Yesu. Tuinue mikono yetu tunapomwambia Bwana ya kwamba ni yeye tu wa kuabudiwa, hakuna mwingine wa kuabudiwa kwa haya madhabahu, hakuna mwingine wa kuabudiwa ndani ya mioyo yetu, kwa vinywa vyetu hakuna mwingine. Mungu wetu ni wewe wa kuabudiwa. Oh, hakuna mwingine wa kuabudiwa. Sisi na watoto wetu, sisi na wazazi wetu, sisi na biashara zetu, sisi na haya madhabahu, ni wewe wa kuabudiwa. Hakuna kama wewe Bwana, unatawala milele. Oh, basi ufungue kinywa chako, mwambie Bwana ni wewe, ni wewe nimechagua kuabudu, ni wewe nimechagua kutukuza, ni wewe nimechagua kutumikia katika jina la Yesu. Eketera Mazaya Ribaganda Babure Michael, wewe ni mwenye nguvu Bwana, katika jina la Yesu. Kwa heshima tuinue mikono yetu tutangaze ya kwamba Mungu wetu ni yeye wa kuabudiwa. Kwa haya madhabahu na siku ya leo, chochote kilicho uhai kimtukuze Bwana asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Oh, Sharamazaya Michael, wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu, hakuna wa kufananishwa na wewe. Oh, Sharantere Mazaya. Oh, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, imani wewe. Oh, sifa ni wewe. Oh, imani wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, Na utabaki kuwa ni wewe, wewe ni wewe, na utabaki kuwa ni wewe. Utabaki kuwa ni wewe, ni wewe, na utabaki kuwa ni wewe.
Bwana, maombi yetu yakafike kwa Mungu katika jina la Yesu. Mwimbaji wa wimbo aliimba na akasema, maombi yangu yafike kwako Bwana, ni kiu changu, ni haja ya moyo wangu Bwana kufanana na wewe, moyo uliobondeka. Mungu wetu utakosaje kutusikia katika jina la Yesu. Kwa hivyo nataka tukubaliane na neno la Bwana ili maombi ambayo tumeifanya na yale ambayo tutakayoifanya kwa haya madhabahu siku ya leo yakafike kwa Bwana katika jina la Yesu. Nataka kama tumekuja kumwabudu Bwana asubuhi ya leo, tuinue tu mikono yetu asubuhi ya leo, ishara ya kumheshimu Bwana, ishara ya kumtukuza Bwana, ishara ya kumwabudu Bwana katika jina la Yesu Kristo. Jehova Mungu na Baba yetu, mbele zako tumekuja asubuhi ya leo, mioyo yetu imebubujika mbele zako, mawazo yetu tunayaleta kwako, mili yetu na mawazo yetu Bwana, yote ni kwako Bwana, kukuabudu asubuhi ya leo, kukutukuza asubuhi ya leo. Watangatha na tũnua twitũ Ngai, atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, gũtirĩ rĩtwa rĩrĩ hinya ta rĩaku, gũtirĩ rĩtwa watũheire tiga rĩaku Ngai. Nĩtwagĩgũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twetĩkanĩria na twauga rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Rĩrĩa tweta rĩtwa rĩaku Ngai nĩũtũiguaga, rĩrĩa tweta rĩtwa rĩaku Ngai nĩũtũhonokagia kuma ũũru-inĩ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩtweta rĩtwa rĩaku Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũkwambararie, nĩgetha tũgũtĩe, nĩgetha tũkũhe ũgoci nĩ tondũ wa harĩa tũkinyĩtie.
Kristo wa Pentecost.
Tuoete moko maitũ na igũrũ Ngai, hĩ tũrĩ na ũira wa ũrĩa twĩkĩire kuma tarĩki 1 nginya tarĩki cia ũmũthĩ. Tũrenda gũgũtĩĩa Ngai nĩ tondũ nĩ hinya waku ũhũthĩkĩte, nĩ wendo waku ũhũthĩkĩte, nĩ ũtugi waku ũhũthĩkĩte Ngai, tũgakinyĩria ũmũthĩ. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia, nĩ twakũhe ũgoci nĩ hinya waku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Maũndũ marĩa mararũgamĩte mahana ta irĩma mweri wa Januari gũcokia ciana cukuru, Jehova nĩ ũharaganĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũgatuoya Ngai, ũgatũigĩrĩra handũ igũrũ, ciana nĩ icokete cukuru. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia, nĩ twakũnenehia, ndũngĩũhana tawe, rĩtwa rĩaku rĩrĩ hinya. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twauga wĩ Ngai, wĩ Ngai wa Ngai ciothe, twakũnenehia kĩgongona-inĩ gĩkĩ, wĩ Ngai wa Ngai ciothe, nĩ twagũtĩĩa, Ngai wa Ngai ciothe, Ngai wa Imanueli, nĩ twakũnenehia, twatangatha wĩ Ngai, twatangatha wĩ Ngai wĩkaga, wĩ Ngai ũnenehagia, wĩ Ngai wambararagia, wĩ Ngai ũrathimaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega nĩ ciana citũ iria ũraciĩta mĩguĩ Ngai, nĩ twakũhoire Sunday, nĩ tũĩ na kũrĩ magarũrũkĩte, nĩ tũĩ na kũrĩ mũndũ wĩkĩte maũndũ maingĩ na manene. Tũrenda gũgũtĩĩa Ngai, tũtikũnoga nĩ gwĩtanĩra ciana citũ. Hatutachoka kuitania watoto wetu. Na sifungue kinywa chako kwa dakika moja, waite watoto wako na majina, waite watoto wa jirani na majina, ita mashule zote na majina, ya kwamba Mungu wetu ataendelea kulinda watoto wetu, ataendelea kuwahifadhi katika jina la Yesu.
Kingdom
Hinya waku Ngai ũyũ ũthengagia irĩma, hinya waku Ngai ũyũ ũturaga njĩra maĩ-inĩ, nĩguo twaneana ciana citũ kũrĩ guo, nĩgetha Ngai ũmahonokie kuma maũru-inĩ mothe, kuma mogwati-inĩ mothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Lord God, we thank you.
Rĩtwa rĩrĩ Ngai, rĩtwa rĩrĩ Jesũ, rĩtwa rĩrĩ Ngai witũ, rĩrĩa Hana agwĩtire narĩo rĩrĩa arĩ kĩgongona-inĩ, ngoro yake Nĩ kũrĩ ciana ũtunyanĩte twakoma, nĩ kũrĩ ciana ũkũrĩte njohi-inĩ, nĩ twagũtĩĩa mũno, nĩ twakwambararia, twahoya ũthiĩ na mbere kũmateithia, ũthiĩ na mbere gũtuĩka hinya wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
We may live
Na rĩu rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ ũtũhete hinya na wathani wa rĩtwa rĩrĩ rĩaku Ngai, wa rĩtwa rĩrĩ rĩaku, ũrenda gũgwĩka ta Danieli hĩndĩ ĩrĩa arĩ irima-inĩ rĩarĩ na mĩrũthi. Biacara citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũrenda gũcineana moko-inĩ maku, na nĩ tondũ nĩ ta tũrĩ irĩma-inĩ, marima-inĩ marĩa mena mĩrũthi makũmeria biacara, ũrenda gũtangatha rũcinĩ rũrũ economy ya Kenya, economy ya Kenya yambie kwĩyũkania because of your glory, Lord. In the mighty name of Jesus, for the sake of your glory, Lord, for the sake of your glory, in the mighty name of Jesus.
We will serve
Twatangazia Kenya ya kwamba haitaangamia, iko mikononi mwako. Kona zote za Kenya tunatangaza amani ya Bwana. Kona zote za Kenya tunatangaza amani ya Bwana, na tunatangaza kutoka kwa haya madhabahu ya kwamba uchumi wa Kenya, uchumi wa Kenya, uchumi wa Kenya, vile ambavyo Bwana umebariki mchanga wetu, watu wanavuna, kuna mahindi mengi, kuna maharagwe mengi, maembe ni mengi, mchele ni mwingi.
Oh yes, oh yes. The economy of nation of Kenya is going to be revived in Jesus. Oh yes, Lord. Oh yes.
Hivyo tunatangaza ya kwamba uchumi wa Kenya, economy of Kenya,
Oh yes, Jesus. We thank you, Lord. We honor thy name.
we call you by your name, economy of Kenya, in the mighty name of
There is no one like you, Jesus. Oh yes, Jesus. Oh my sheketere babo zekate. You who is able to revive our economy, Lord.
Fungua tu kinywa chako, nenea biashara yako, nenea tu biashara yako.
Revive our economy, Father, let in the mighty name of Jesus Christ. Usikubali watu wako Bwana wakapata Mungu wa maajabu na kusononeka Bwana kwa sababu ya mambo wanaopitia Jehova. Oh my Lord God, ya fedha ya kimfuko Jehova, ninaomba Bwana, oh Lord God, by thy mercies, Father, you are going to revive every business, Lord. You are going to revive the economy, Father, of our beloved nation of Kenya, in the mighty name of Jesus Christ. As we declare, this is just the beginning, and though our beginning may be small, we declare in unison, our end is going to greatly increase in the mighty name of Jesus Christ. Mwanzo wetu waweza kuwa uko mdogo, lakini tuwatangaza mwisho utakuwa ni mkuu katika jina kuu la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus Christ, you are Lord, you are Jehovah, in Jesus' mighty name.
There is none like you. Hakuna mwingine kama wewe.
Oh yes, Jesus.
Katika jina la Yesu tunainua tu mikono yetu Bwana, tukitangaza ya kwamba
Oh yes, Lord. Oh yes, Lord.
ni mkono wako umetubeba katika jina la Yesu, na tutazidi kutangaza ya kwamba tu ni mkono wako umetubeba katika jina la Yesu.
Oh yes, Jesus. Oh
Taka tufungue kinywa chako kwa dakika mbili, tuseme ya kwamba mkono wa Mungu umetubeba.
yes,
Siku ya leo ambayo tumeifika leo, mkono wa Bwana umetubeba katika jina la Yesu.
Jesus.
Tafakari kutoka tarehe 1, mambo ambayo yalikuwa yamekufuata nyuma, mambo ambayo yalikuwa yamekusukuma kama Hana, lakini Mungu amesimamisha yote.
Oh yes, Jesus. Oh yes.
Mengine yamerudi nyuma, tumepeleka watoto shule, tumelipa school fees hata kama hatujamaliza, lakini mkono wa Mungu umetubeba.
Umetubeba.
Haijawa rahisi, haijawa rahisi, haijawa rahisi katika jina la Yesu.
Has not been easy. Haijawa rahisi. Haijakuwa rahisi.
Especially if you are parent, it has not been easy.
Oh yes.
Haijawa rahisi katika jina la Yesu.
Haijawa rahisi.
Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umetubeba. Haijawa rahisi Tubeba. Haitakuwa ni nguvu zingine, lakini ni mkono wako umetubeba. Twakushukuru na twasema ni asante, maana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Tunapoongozwa ibada ya siku ya leo na wamama kutoka miaka 60 kwenda juu, Bwana, asubuhi ya leo tunainua tu mikono yetu kuwabariki. Asubuhi ya leo tunainua mikono yetu tu kutangaza neema. Asubuhi ya leo Bwana, tunachukua tu mikono yetu kuwatakia kila la heri, ya kwamba katika hii safari Bwana utazidi kuwainua na kuwabariki. As they age gracefully, Lord, may you give them good health in the mighty name of Jesus. Na kwa sababu wamechagua kuwa katika madhabahu yako siku ya leo Bwana, uachilie neema na nguvu zako katika maisha yao. Tunawatakia baraka zako Bwana hata mwezi unapoendelea kuisha, katika jina la Yesu Kristo. Kwa ajili ya kiongozi wa ibada Bwana, tunaomba neema, Roho wako Mtakatifu akamuongoze. Kwa ajili ya neno la asubuhi Bwana, tuomba neema na revelation yako, neno tutakalolisikia Bwana, ukamuongoze na ukamlinde anapopeana neno lako Bwana. Kwa maushuhuda zote Bwana, twatangaza neema yako na nguvu zako katika jina la Yesu. Hata kwa ajili ya neno la mwisho tunatangaza ya kwamba Bwana utanena na sisi katika jina la Yesu Kristo. Bishop, Reverend na Pastor wanapotuongoza, twawaombea tu neema, nguvu zako ziwe pamoja na wao, baraka zako ziwe juu ya maisha yao. Wazee wa kanisa na wamama wa kanisa na watoto wote kwa ujumla, vijana wote, hata watoto ambao wametutembelea siku ya leo, twasema ni asante, upokee sifa. Tuomba ya kwamba wanapoondoka Bwana utawabariki katika jina la Yesu, maana wamefanya maamuzi mazuri kuingia kwa haya madhabahu kukuabudu na kukutukuza katika jina la Yesu. Bwana, twaomba uzidi kutawala, Roho wako Mtakatifu atawale, Roho wako Mtakatifu atawale, nguvu zako Bwana zitawale. Kwa hii ibada twaomba ya kwamba utaachilia uponyaji, utaachilia uponyaji Bwana, utabariki watu wako Bwana. Kuna watu ambao utafungua katika jina la Yesu. Twakuinua na twakuheshimu, maana wewe ni mwaminifu. Twapiga makofi yetu, twapiga shangwe na vigelegele kusema ni asante kwa umbali ambao umetuleta, kwa neema ambayo umetupa wiki nzima Bwana, kwa mwezi huu wote, twasema ni asante. Pokea sifa kwa mioyo yetu, pokea shukurani Bwana, uinuliwe Bwana, upewe sifa Bwana. Jina hili la Yesu ni jina lenye nguvu, tunapolikimbilia sisi tunakuwa salama. Wagonjwa wanapokimbilia wanapokea uponyaji, waliofungwa wanapoliita jina, oh my God, wanafunguliwa katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. Nataka tushikanishe mikono yetu. Tukaribishe Reverend Sunday, sikumuona, tumkaribishe kwa makofi mazuri. Pigia Bwana shangwe na vigelegele, kwa sababu tuko na uwepo wa Reverend katika jina la Yesu. Karibu sana mama, shikanisha mikono yako tena, ninapompa mchungaji aendelee hapo pengine, katika jina la Yesu.
Good, tuseme na ni katika jina kuu la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Once again, let's celebrate our King Jesus kwa makofi mazuri.